Naona nani bado mtu muhimu sana hajatokea hapo. Mzee, kwanza sikuoni.
Naonekana. Bwana Yesu asifiwe. Poleni na safari na hongereni kwa safari. Mimi kwa majina naitwa George Mboje. Niko hapa kanisa kuu, lakini mwimbaji wa kwaya. Mwenyeji wa Shinyanga. Karibuni sana.
Ya baada ya salamu hizo, kwangu mimi sababu ya kiongozi nasema mnatakiwa mna ugomvi kule, lakini kitu cha kwanza kila mahali mnapokanyaga, kwangu sitegemei mtoke bila sisi kusikia hata wimbo mmoja hapa, kwa sababu sasa inaendelea, mtaenda huko kufanya ugomvi, mtatambulishana, basi mkitoka huko wale waimbe wimbo mmoja na sisi tutaacha kipindi wakati tunaendelea na sifa na nini, angalau tusikie ujumbe mlionao. Najua wimbo mtakaoimba ndio itakuwa chaguo lenu la kwanza ambalo mkifika mahali mkipata nafasi moja ndio hiyo hiyo mnaitumia kufikisha huo ujumbe. Lakini zaidi sana mimi nitakaporudi sasa, mchungaji wenu kijana wangu, wakati naimba kwaya ya Mkeni, yeye alikuwa ni mwanakwaya. Kwa hiyo matunda ya uchungaji yametokana na kwaya ya Mkeni na chanzo chake nakijua vizuri. Mungu awabariki sana, mtunzeni kijana. Lakini pia kama walivyosema wenzangu, tunatamani siku moja basi msiwe mnapita. Mwezi fulani hapa kwaya ya Upendo ilikuwa tusafiri nao kwenda Njombe, lakini kwa bahati mbaya sisi tukawa na tukio hapa, hatukusafiri nao. Kwa hiyo inaonekana Kurasini na hapa sasa kuna kujengeka kwa undugu. Naamini T.A.C pia itaimarisha huu undugu na Baba ya Neema, pengine na sisi kwa sababu bado tunaongea na wale Upendo, pengine watatangulia kuja kama mkichelewa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na niwatakie safari njema. Ardhi ya Iringa na hewa ya Iringa nadhani mtapita mkiwa mkiongezeka nguvu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa
Mwenyekiti, cheka kidogo kwenye skrini. Hapo unyama.
Naumizaga picha.
Hamna.
Na wenyeji wetu watakuwa TAC. Kwa hilo peke yake tunawashukuru sana sana sana. Naomba wenzangu tuungane kumshukuru Mungu kwa makofi. Sasa TAC tuko 40 na kitu hivi. Asubuhi tulikuwa wengi wengi, mara tulipopeana ule muda watu waliomba ruksa makazini kwa ajili ya kufika kuwapokea, lakini bahati mbaya safari ni safari, ina mambo mengi na sisi tulielewa, maana huwa tunasafiri, tunaweza kuambia watu jamani, tutapita hapo saa 6 alafu tunapita saa 10. Kwa hiyo tulielewa, na wenzetu ambao walikuwa wengine walimu waliomba vipindi vyao vipelekwe jioni, wakitoka hapa saa 4 saa 5 wataenda kufundisha. Kwa baada ya muda kubadilika, walikuwepo mpaka saa 6 hivi wakaenda. Kwa hiyo tuliopo tutawawakilisha hao, lakini na ninyi msisikitike, maana safari ni safari. Kwa kama tulivyosema, sisi ni TAC, kirefu chake ni Trinity Ambassadors Choir. Kwa lugha ya Kihehe ni mabalozi wa Utatu. Mabalozi wa Utatu. Tulizaliwa mnamo tarehe 31 mwezi wa 10, yani uliopita, mwaka 1999. Jumapili mbili zilizopita tulikuwa na maadhimisho ya kutimiza miaka 25 ya huduma. Kwa hiyo hiyo ndio Trinity Ambassadors. Ilianza na waimbaji 12, lakini mpaka sasa walioipita na kuimba hiyo kwaya tunafika kama 122. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Sisi ni watoto wa hapa, kama nilivyosema kule hapo awali tulikuwa na kwaya moja ilikuwa inaitwa Nuru. Alafu mchungaji madhabahuni akatangaza kwamba kuanzia sasa mtu yeyote aanzishe kwaya, aanzishe kwaya. Na ninakumbuka zilianza kwaya 4. Nuru ikarejea na nguvu na TAC na yenyewe ikaja kuongeza gia. Kwa hiyo hiyo ndio historia yetu. Tulianza vizuri tu, hatukuwahi kugombana. Sisi baina ya Nuru hatukuwa na ugomvi uliozaa kwaya, lakini kwa mujibu wa tangazo la madhabahu basi kwaya zikaanza. Tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri. Tumepita mabonde na milima, na nyewe mnajua kwaya hawa wengine wanavyuo wanasoma, akimaliza ameenda. Kwa hiyo huwa tunapanda na kushuka, lakini tunamshukuru Mungu kwamba anatutunza na anatulinda. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tulifurahi sana sana kusikia kwamba mtapita kwetu. Ombi langu mwenyekiti, mimi sio mwenyekiti wa hii.
Ndio ambao tulikubaliana, tuliwasubiri kwa hamu mno, lakini basi ni mapenzi ya Mungu, wakati uliokubalika ndio sasa. Kwa kweli tumejawa na furaha mno pindi tuliposikia tu ndugu zetu wa Neema kutoka Dar es Salaam wanafika mahali hapa. Tulikuwa na nyoyo ya shauku sana, lakini hatimaye mmefika. Tumefurahi sana na tunawakaribisha mno hapa Kanisa Kuu la Kristo Mfalme. Kama alivyotangulia kusema baba mlezi hapa, tuko waimbaji wengi tu sana tu, na asubuhi walikuwepo wengi, lakini kutokana na majukumu mbalimbali na ratiba yetu ilivyokuwa imekaa, basi wengi wakawa wameomba ruksa ile mida ya asubuhi, wakizani pengine mpaka saa 6 saa ngapi watakuwa wameshakwenda kuendelea na majukumu. Basi ilivyokuwa tofauti, lakini walipata sehemu wakatuacha sisi wengine tumekuwa tukiendelea, lakini tumewawakilisha kama ambavyo amesema. Kwa kweli, kiukweli tunawapenda, tunawakaribisha sana, tunawaombea kila la heri. Mungu awatunze mnapoendelea na safari ya kuelekea kule Mbeya. Mchungaji kiongozi yuko na kikao pale cha marudi, lakini alituambia angefika, nafikiri kuna mambo yamemsonga.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni na safari. Kwa majina naitwa Debora Lusiji, ni katibu wa kwaya TAC. Karibuni sana.
Sawa, lakini tunao mtunza fedha pia hayupo, katibu msaidizi hayupo pia, lakini kunao wa kamati tendaji ile. Jamani, mama sitasimama, msalimie watu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Matilda James Msija, ni mjumbe kamati kuu. Karibuni sana.
Kwa niaba ya walimu, wile msimamishe mwenzako, simama kwa ajili ya walimu, kwa niaba ya walimu wenzio, salimia wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema kwamba nashukuru kwa kuchagua yupo kazini na nimesema kama mwakilishi kwamba karibuni sana Iringa.
Sawa, tunashirikiana kumtumikia Mungu pamoja. Jamani, wapungeni wageni wetu mikono.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nitaka nimalize hivyo. Hata yule dada ndo secretary wa katibu mkuu wa diocese. Unaona? Watu tunatuma tu ombi letu linapitishwa. Umetoka. Mungu awabariki. Mkirudi kule Kurasini, waambieni mainjinia, maprofesa, wahasibu, wa nini, mabenka wanatakiwa kuimba. Wanatakiwa kuimba. Sababu wakiimba hao tukisema
Hili sasa TAC sina shida nalo. Kwa neema ndio ambao sasa nataka mtu mwingine anaweza kusema, kwa nini tumepita hapa? Kwa nini tumehusiana na hawa wenzetu? Si ndivyo eh? Kwa nini tusingepita mahali pengine? Kila unachokiona mbele kina sababu. Yaani kila unachokiona hakuna kitu kinachokuja tu chenyewe. Kila kimoja unachoona kimetokea kunakuwa na nini?
sasa
Sababu. Kule tunapokwenda, naomba nianzie mbele. Kule tunapokwenda ndio kilikuwa chanzo cha mahusiano ya TAC na kwaya ya Upendo ya Songea.
kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio kilikuwa chanzo cha mahusiano. Japo mahusiano yangu mimi binafsi na TAC bila TAC wao kujua yalianza mwaka 2004. Sawa jamani?
Amen.
Mwaka 2000 na
Nane.
katika harakati za kusoma soma zile mimi nilipita hapa Kililuka 2004 hadi 2006. Hapa ndio ilikuwa kanisa letu pendwa. Kila Jumapili tunatoka kwa ng'ambo hapa tunavuka tunakuja hapa kanisani. Kwaya yangu pendwa wakati huo walikuwa ni wangu bwana, na mtu aliyekuwa wa kwanza kumfahamu kuliko wote Semainda. Kwa nini? Kwa sababu Semainda ndo alikuwa busy na vinanda. Kwaya kuimba unakuta ameshachomoka peke yake. Anabonyeza kinanda. Wakati huo kinanda kilikuwa kimoja, anapiga anabonyeza. Kwa hiyo alikuwa mtu wa kwanza kufahamika. Na ilikuwa nikija Jumapili natamani nimuone kwa sababu alikuwa na zile na lake. Lakini ni mtu ambaye sijui mtanisaidia. Tangu kipindi hicho mpaka sasa ukimuona hajaongezeka mwili, hajapungua mwili. Semainda hajaongezeka mwili, hajapungua mwili, nadhani kaongezeka tu namba, lakini maumbile yuko vile vile miaka, nafikiri mtanisaidia Kwa hiyo mimi kwaya nianza kuifahamu muda, lakini hiyo sio issue.
Kabisa.
Issue ni mahusiano ya kikwaya. Hii huduma ya uimbaji hususan katika kwaya inahitaji sana kushikana na kutiana nguvu, na mtu anayeweza kukutia nguvu kama kwaya ni kwaya mwenzako. Kwa hiyo kadiri unapozidi kuwa na kwaya nyingi unazohusiana nazo, Ndivyo unapozidi kuongeza msuli wa wewe kuweza kufanya kazi yako vizuri na kuongeza nguvu ya imani yako, kwa sababu utajifunza, utafundisha, utafanya nini, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mwaka 2018 pale mahali tunapokwenda sasa, kwaya ya Neema, wale watu walikuwa na tamasha lao la uzinduzi wa album, lakini na sisi ni wageni. Ghafla tukakuta mzee Ndalo anatukusanya, jamani, kwaya wote wageni, kwaya Upendo na TAC, tukutane hapa mara moja. Sasa mimi wakati huo ndio kiongozi wa kwaya, sasa mzee anataka kusema nini? Kwani anatuita ametufahamia wapi? Basi mzee akatukusanya. Unajua ukubwa dawa, ukimuona mzee Ndalo akikuita hivi utaenda tu mwenyewe yani. Tukakusanyika.
Yaani tumekusanyika kwa gumzo napiga.
Tulipokusanyika, mzee akaanza kutupa pale mausia. Jamani, ni kawaida hebu tuweze kufahamiana. Sisi hapa ni wageni na wenzetu Upendo ni wageni. Ni vizuri kwa sababu tumekutana, hii fursa tusiiache ikapita hivi hivi. Tutambuane, tufahamiane, tuanze kujenga mahusiano mapya ya kikwaya. Bwana, ilikuwa kama utani, kumbe kuanzia hapa sisi tutahusiana vizuri iwapo tutaonana sasa sisi wenyewe. Ndalo bwana 2019 msimu wa Pasaka. Hao wenzetu wakaja Songea, tukasherehekea ile Pasaka vizuri sana. Alipokuwa anasema pale tulikaa siku 7, ni kweli sio za uongo. Siku 7 za furaha nzuri. Mzee Ndalo anaingia jikoni anapika, anafanya nini? Safi sana baba.
Nilikuwa na menya tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia hapo mahusiano yetu kwaya Upendo na TAC yakawa yameimarika sana sana sana, sio kidogo, sana. Basi tukaendelea katika mazingira haya. 2009 hiyo hiyo ilikuwa mwezi wa 8 sijui wa 9, kwa Upendo walifanya ziara ya Songea kwenda Zanzibar. Kituo cha kwanza cha kusimama katika safari kilikuwa ni hapa. Na hatukuja kama hivi sisi tutakavyopita. Siku ile tulifika hapa tukalala hapa. Asubuhi tukaendelea na safari ya kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tukatengeneza mahusiano yakawa mazuri, na mpaka sasa hivi kwa kweli tuna mahusiano mazuri ya kutiana nguvu. Na hii ni kazi kwa kweli, hii kazi inahitaji kutiana. Sasa mimi nikahamishiwa Dar es Salaam. Nikakutana na ndugu zangu hapa wazuri sana. Watu safi kabisa, kwa ya Neema safi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mazingira hayo hayo kulipokuwa na ziara sasa ya kwenda Mbeya, basi tukaanza kudodosana na mama. Na muone bahati iliyoje, hizi kwaya zote zinaongozwa na wakina mama. TAC ni wakina mama tu, huku Neema ni wakina mama. Kwa hiyo wakina mama wanafanya kazi kubwa sana katika imani, ili kuwapongeza na kuwatia nguvu. Basi tukapenyezeana hapo pia. Bwana, tunakwenda njiani basi tuonane na wenzetu fulani. Mazingira yakawa hivyo, mama akalipokea vizuri na akalifurahia. Sasa mengine yaliyojiri hapo siyasemi, lakini punde si punde ikawa kama ilivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa sababu mimi TAC nawafahamu na Neema nawafahamu, kuna vitu vizuri sana ambavyo ni common kwenye hizi kwaya mbili. Siwezi kuwasimulia, ila katika haya mahusiano yaliyoanzishwa na maisha yatakapokuwa yanaendelea, nitakuja kusema kumbe kweli. Yaani kuna vitu vizuri sana vya kihuduma ambavyo viko common. Yaani vinafanana kabisa, viko intact. Huku vipo, huku vipo. Sasa hivi naamini ndio mtakapotengeneza mahusiano mazuri na kuimarisha bondi ya sisi watu wawili kuendelea mbele. Mimi hapa nilipo ni mwanakwaya wa TAC, hapa nilipo ni mwanakwaya wa Neema. Ndio maana wengine wenzangu hapo wakawa wananishangaa nimesimama kule mbele nagawa maji. Wakawa wananishangaa, huyu baba naye vipi? Ya, mimi mwenzenu kweli nilikuwa natimiza majukumu yangu ya kwaya. Nilikuwa natimiza majukumu yangu ya kwaya. Mwenyekiti sasa jamani tuhudumie wageni. Unaona kule niko na advocate, niko na nani, niko na nani, nilikuwa nafanya zile. Kwa hiyo Viongozi hapa sasa, nyinyi ndio mtaendelea. Sisi tuwatakie kila la heri katika kuimarisha haya mahusiano. Mungu awasaidie, awatie nguvu ili tukazae matunda, kwa sababu tukihusiana halafu matunda yasizaliwe, tutakuwa ni mzabibu usio mwisho. Tutafanya nini? Neema, si ndio? Tutafanya nini kama tutazaa? Umeona? Ingekuwa amri yangu mwalimu mkuu, ungetupigia mzabibu. Ingekuwa amri yangu mimi. Umeona? Inawezekana sana ukawa na amri yako. Kwa hiyo tukihusiana lazima matunda yafanye nini? Yaonekane. Lakini haya mahusiano mimi naamini Mungu mwema yataendelea kukua na kuzaa matunda ambayo sisi kama wanadamu tunatarajia na Mungu mwenyewe anayatarajia. Tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa tukiwa hivi pamoja, umoja haupo, tutakuwa tunachekesha. Lakini tukiwa pamoja tufanye juu chini, umoja uonekane na matunda yazaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni historia ndogo ya mahusiano sasa yaliyoanzishwa ya Neema na Bwana Yesu asifiwe. Mzee Ndaro, nafikiri kwa summary tu.
Yeah, dakika sana. Jamani, tupige makofi. Na hili la wanachama sio wanasema tu. Sisi kwetu hadi ada analipa. Yaani hiyo ndio mjue Neema. Bwana analipa hadi ada huu. Ndio anasema mhasibu hebu unanikumbusha, nirushie akaunti, anaweka hela kwenye akaunti ya kwaya. Na wenyewe hao walioajiriwa tushawaambia 5,000 kila mwezi na anatuma. Kwa hiyo ni mwanachama kabisa. Na wengine wa Neema, mkitaka kuwa wanachama wa TAC tunawakaribisha na akaunti tutawapa leo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naamini mwishoni tutafungua na akaunti ya WhatsApp itakayoitwa Neema Trinity au Trinity Neema, kama ilivyo kwa Upendo Trinity, Trinity Upendo. Ikiwezekana tutaweka collab ya hizo tatu zote. Na kitu ambacho nataka mjue, yani hao mabwana sio tu kupiga. Mungu amefanya mambo makubwa. Yaani hata tulipofiwa na mwanachama wetu mmoja hapa, Upendo walileta rambirambi na kumtuma mtu hapa. Jamani, TAC ni kweli? Na tukaambiwa tununue maiki na tulifanya vile. Kwa hiyo ni alama kubwa sana. Sisi tunataka hii kitu isipite hivi. Yaani kama ni wachezaji wa Yanga na Simba tukimaliza na jezi tunabadilishana. Kama kumbukumbu. Kwa hiyo naomba mwenyekiti sasa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Binafsi nafurahi sana na namshukuru Mungu kwa ajili ya wenyeji wetu Trinity. Kwanza kabisa kwa kuwa tayari kutupokea, lakini mmetusubiri pia ni muda mrefu, tangu asubuhi mpaka sasa ni masaa mengi sana. Najua na majukumu yenu na mambo mbalimbali ambayo mnafanya, lakini pia najua unapochukua nafasi ya kupokea mgeni pia bado kuna gharama hapo ndani, lakini yote imekubali, imepokea ni kwa sababu ya lile pendo la Kristo ambalo liko ndani yenu. Hamkuangalia muda, hamkuangalia gharama, lakini mkasema ndugu zetu Neema, pamoja na kwamba hatuwafahamu, ngoja tuwapokee. Na sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini tunaamini ndio mwanzo wa kufahamiana, na furaha yetu kubwa kwamba tumeongeza marafiki na tunamshukuru kaka Mzina ambaye kwa kweli amekuwa ni kiungo kikubwa sana. Ukiuliza Neema na Upendo Songea, ukiuliza Neema na Trinity, sasa ni connection ya kaka Mgina kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunaendelea kupata marafiki, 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 tunaendelea kuongeza. Leo hii tumeongeza hapa wenzetu Trinity, na tunategemea kwamba sisi tumepita, lakini tunategemea nyinyi mwakani karibia basi Dar es Salaam tupokee wageni, tupokee timu. Nilikuwa naongea na mshauri hapa, alikuwa ananiambia kwamba mlikuja lisi ya Kinondoni, Ukawa ilivyokuwa inaendelea, ndipo halmashauri ya kanisa wakakaa kwamba kwa nini kwaya isihudumiwe pia na kwenye misa za Jumapili. Kwa hiyo ikaingia moja kwa moja, kwaya ikapata nafasi ya kuhudumu kwenye zile misa za Jumapili. Kwa hiyo sasa hivi kuratibu, sasa kuna kwaya ngapi? Tukaambiwa kuna kwaya ya Neema, kuna kwaya ya Upendo, kuna kwaya ya Nazareth. Amina. Lakini hapo kabla manake tulikuwa ni kwaya mbili, Upendo na Nazareth. Kwa hiyo ilipopata kibali neema ya kuhudumu sasa katika na ibada za kawaida za Jumapili, kwa hiyo zimekuwa ni kwaya tatu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwanza, lengo kubwa la kwaya yetu ni kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, lakini pia ni kulea vijana katika njia ya Kristo, vijana wanaotaka kumtumikia Mungu. Na ukiangalia ndani ya hii kwaya imetoa watumishi wengi sana ambao wanatumika ndani ya Dayosisi ya Dar es Salaam, na wengine wako sasa nje, na wengine wana huduma zao private. Lakini lengo sasa hivi kuna wengine ni mashemasi, wengine makasisi kama hivyo walivyosema kina Father Peter, kina Zinge wako hapo, wote ni watu ambao ni zao la hii kwaya. Leo hii kuna wengine ambao ni wainjilisti sasa bado, yani ule mchepuo wa kuendelea kulea huduma na vipaji vya vijana unaendelea. Kwa leo hii tuna wengine tena, tuna mwinjilisti pale kaka Steven ambaye sasa hivi ni mwinjilisti. Kwa hiyo mwaka mwingine au miaka mingine unasikia amekuwa shemasi, mwingine unasikia amekuwa kasisi, lakini hivyo hivyo. Lakini lengo kubwa ni kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, lakini pia kuhakikisha maisha ya vijana, kuendelea kulea huduma mbalimbali za vijana. Kwa hiyo mtu anaendelea kujenga maisha taifa, basi katika hayo yote tunahakikisha kwamba tunaenda sawa. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunamshukuru Mungu kwamba tumekichukua kutoka kwa waasisi walioanzisha kwamba tunaishi kama familia. Kwa leo hutojua huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani, kwa sababu kuna namna ambayo tumeshazoea kuishi kama familia. Ukitukuta tunaweza kukaa kama watoto wa baba mmoja, huwezi kusikia au mlikuwa mnafanyaje, kwa sababu ni namna mazingira ambayo tumekuwa nayo na tumeyapokea kutoka kwa waasisi wetu. Huwezi kukuta kwamba huyu labda huyu hana hiki, huyu hana hiki, yaani huwezi wewe tukituona utaona wote tunafanana, lakini kuna namna ambavyo Mungu ametupa neema ya kuchukuliana. Wengine ni wanafunzi, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wafanyakazi, kama ambavyo wenyewe mmesema, huku kuna wengine wako kwenye, lakini hatutazami kwamba kwa sababu huyu ni mwanafunzi, huyu labda bado ana uchumi mdogo, huyu labda ana uchumi mkubwa, kwa hiyo lakini mbele za Mungu tunapofanya kazi ya Mungu, tunapomtumikia Mungu, sisi wote vyeo vyetu na nafasi zetu na uchumi wetu na biashara zetu vinakuwa pembeni. Lengo ni moja, kufanyaje? Kufanya kazi ya Mungu, na kila mtu anamtumikia Mungu kwa nafasi ambayo Mungu amempa. Nimesema tu Anaifahamu vizuri sana kwa sababu ni nguzo tangu kwaya inaanzishwa. Tuna mwalimu mwingine ambaye pia hakuweza kufika kwa sababu ya majukumu ya kikazi. Tuna mwalimu junior, mwalimu mdogo, mwalimu mdogo Jackson Mwapeta. Amina. Lakini tumefuatana pia na mlezi, walezi watatu hawakuweza kufika, mmoja sababu ya kiafya, mwingine majukumu ya kikazi, lakini tumepata neema ya kusafiri na mlezi wetu Mama Joyce Suya. Mama, karibu. Tumemwona yuko hapa. Huyo ni mlezi, lakini ni mama pia. Kikosea hauna shida kukuita na mwanangu. Yaani kama ni makamu atakupa hapo hapo, lakini ni mama mzuri, ametufaa kwenye ulezi kwa muda mrefu na bado anaendelea kutulea bila kuchoka. Amen. Mwingine ni mwinjilisti ambaye nimetangulia kumtambulisha, tumefuatana naye mwinjilisti mwimbaji, lakini karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana watu wa Iringa. Kwa jamaa akasema eti ndo wa kwanza kuacha kula unga, lakini bado naendelea kula unga.
Amen. Ilikuwa tusafiri na kasisi kiongozi Father Kote, lakini hatujaweza kusafiri naye mpaka jana. Amepangiwa majukumu na bishop, kwa hatujaweza kutoka naye kwa siku hiyo. Kuna majukumu yanaendelea na wakakuwa na bishop siku ya Jumapili, kwa hiyo hakuweza kutembea na sisi. Cha kushangaza ni waandishi wa kwaya moja moja haraka haraka, wanakwaya ya Neema, tupunge mikono basi. Katika ziara yetu ya kwenda Mbeya, pamoja na kwenda kuonana na wainjilisti, lakini pia tutakuwa na ziara ya kwenda kuonana na askofu wa dayosisi pale. Na yule askofu ni pamoja na nafasi yake, lakini kwetu sisi Neema Kwaya ana historia kubwa sana na Neema Kwaya, kwa sababu kipindi kwaya Neema inaanzishwa ndio ilianzishwa chini yake. Kwa watu Neema wanakutana kwenye eneo letu, kuna sehemu karibu kwetu, wanakaa kwa wanakutana kwenye mazoezi, anakuja pale anakaa pembeni anawasikiliza. Kwa ana historia ndefu sana. Pia hata wakati wa kununua vyombo vya kwanza vya kwaya, yeye ndo alikuwa mgeni rasmi. Kwa mara ya kwanza tunaalika mgeni rasmi askofu, mchungaji, atawapa nini? Tunategemea mwalike wabunge na mawaziri, lakini kuna vitu ambavyo vilifanyika kupitia yule mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Mungu alimtumia kwa namna ambayo hata zile kelele na sauti za watu kwamba kwa nini msingealika waheshimiwa na nini na nini na nini zilifutika pale, kwamba kumbe hata Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote, haijalishi nafasi unayoiona kwake. Kwa amekuwa na historia kubwa sana na kwaya ya Neema na ni kiungo kikubwa sana ambao tulipoona kwenda Mbeya tukaona sio vibaya pia twende pia tukamuone tukamsalimie kama baba mlezi na mshauri wetu Bishop Mangeni. Mungu awabariki sana mchungaji, tunahifadhi kwa Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kwamba kumbe ni wadogo zetu ambao tunafuatana hatujaachana. Japo tuko ni wadogo zetu, lakini naona zetu ni kulikuwa na soda, kulikuwa na watu wazima wazima kidogo, tukaona sisi kidogo vijana ni wengi, lakini katika yote tunambariki Yesu na hongereni, happy birthday. Ya, sasa tulikuwa tunajaribu kuangalia sasa wenzetu walikuwa na hili tukio, sasa hapa sisi kama Neema Kwaya tunafanyaje? Kushiriki baraka hizi pamoja na wenzetu, lakini tukasema hapana, ndio tutakuwa safarini, lakini sisi tuache alama katika kile ambacho walikuwa wanafanya. Zoezi kuwa ni kule kuanzia basi hata ile senti moja na sisi hata ikiwezekana basi tupate hata kama aidha kama ni maji au ni kitu kamoja wapo kubaki kama alama kwamba hii ni alama ya Neema Kwaya. Basi naomba niwasilishe hapa.
Amen. Hata kabla hatujaona. Amen.
Wewe mwenyewe unaona. Wewe mwenyewe huyo. Ndio ameacha kula moyo. Mbona matendo yake yanaonyesha kama bado pia.
Mayai yameisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi na sisi ni alama yetu kwenu, rafiki zetu, ndugu zetu, kuanzia sasa na sisi tumeacha alama yetu, japo kidogo sana, naomba mkipokee kama ni alama kutoka kwetu sisi.
Amen.
Hatujapiga picha na kabisa, piga picha. Piga picha. Sasa kama anakupa. Amina basi.
Ah, bado.
Makofi jamani, makofi kwake. Amina. Basi basi basi.
Jamani, sisi kama waimbaji wa kwa kweli tumetekewa, yaani tumetekewa mpaka tumesema sasa hawa wageni kama wanalipia chakula walichokula, lakini kiukweli tumebarikiwa sana, tunawashukuru sana, na kweli tumeona dhamira mlionayo, mmefika hapa kwetu kwa moyo kabisa, tumeuona na sisi kwa kweli na wenzangu pia tuna kila sababu ya kushukuru sana kwa hilo. Tuna imani kwamba hiki tulichokipokea hakika kimeujenga huu mwili wa Kristo kwa pamoja kati ya TAC pamoja na Neema Kwaya.
Amen.
Kwa hiyo tunawashukuru sana jamani, Mungu awabariki mno mahali pale ambapo mmepunguza katika huduma hii tunayoifanya, Mungu akazidishe maradufu.
Amen. Amen.
Barikiwe sana, asanteni.
Aukoto.
Labda kabla sijamalizia jambo la mwisho, sisi mmoja wa walezi wetu ni mtu ambaye anafanya kazi za
Tuone vizuri.
Siri ya hii kwaya ni fellowship. Na fellowship wana maneno laini ya polepole, lakini yanapenya na yanaingia. Na T.A.C tumeshuhudia yameingia. Nilichomshangaa Mungu ni mtu anayesafiri anahitaji gharama kubwa kwenda na kurudi, lakini akamfikiria ndugu yake wa njiani, sio anakoenda, wa njiani, ampatie zawadi. Upendo haujawahi kutokea, haujawahi kutokea. Na sisi tunawabariki mno Neema, na kwa kweli mioyo yetu hii Neema itapata nafasi kuwa miongoni mwa marafiki zetu wakubwa mno. Hii siku haitasahaulika, itaandikwa na wino wa dhahabu katika kanisa letu kuu. Sasa labda nitengue kitu kimoja. Ninyi mmetoa mwaliko, sisi tunapenda Neema mje mwakani, na baba atasema, ila sisi kurudia kuja Dar es Salaam kugongwa gongwa na bodaboda mji mkubwa ule, mje kwanza. Hii kwa nini? Mwingine tulimwambia njoni kwanza, akatutegea, tukaenda, akapita huyo, hajarudi, anaenda Likoma Malawi.
Alipopita
Sasa ili mambo yawe bomba, mimi naomba mambo yawe bomba, mwenyekiti kaimu na katibu, tupelekee salamu kwa baba mchungaji Konzi kwamba kuna kibarua, kuna deni kubwa tumeacha Dayosisi ya Ruaha, Kanisa Kuu Kristo Mfalme, tunahitajika kwenda kutoa huduma.
sirudi, sipite kule kule.
Na mimi naomba mwaka 2025 Neema mje mtoe huduma hapa. Sasa kama baba ataandaa semina, tutakuwa na semina, mtahudumu kwenye semina sijui. Kama mtakuja tuimbe tu mnaondoka sijui. Lakini 2025 ni mwaka wa Neema kushuka hapa Kristo Mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo ndio tutakuja kusimuliana mambo makubwa hapa. Tutajua kwa nini mnashona suti, kwa nini mnafanya hivi wakati huo. Lakini tumejifunza mengi. Hii kwaya jamani imezaa askofu Baba Jackson, mapadri wa kutosha. Sisi T.A.C tuna mchungaji mmoja mmoja. Na sisi tukitembeaga huko tunasema tuna mchungaji, si tumezaa. Wawili, mmoja. Sasa wenzetu wana askofu. Askofu yuko Njombe, yuko Mbeya mwingine. Kuna mapadri. Hii kwaya tumesikia asili yake ni fellowship. Lakini ndio maana bwana alikuwa anasema kuna vitu nafikiri kwa sababu hatujaona mkiimba, mtakapoimba hapa kabla mjaondoka, maana mtaondoka saa 2 usiku, si ndio? Mtakapoimba ndio tutajua hawa na mwalimu mdogo ataongoza huo wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba vumilia kidogo, hii keki ikatwe kwanza.
Sawa, wala hamna shida.
Sasa hii keki ya mama yetu mlezi alitupikia ili tule tunapoenda Uyole. Lakini hii keki ya pili, sisi kwaya ya T.A.C ni kwaya ya huduma, lakini tumekubaliana kwamba tutaimba sisi na nyumba zetu, yaani uzao wetu. Mimi hapa na mtoto wangu wa kwanza yuko kwenye kwaya, yuko hapa hapa, sijawaonyesha. Mke wangu yuko hapa na mjukuu naye ameanza kuimba, yuko hapa hapa mjukuu. Lakini kuna na wenzetu wengine wana watoto. Sasa mmoja wa wale watoto leo ilikuwa siku yake ya kuzaliwa. Sasa wageni wanakuja, tukasema hii ndio Neema dei wetu aje hapa. Aha.
Uwe na baba mkongwe, mwalimu anayejua historia, naye akae hapa. Kwa hiyo baba mchungaji huku, mwalimu mkuu huku. Jamani, huyu ndio mwalimu mkuu wetu kwa sasa. Mbedei wasimame wapi? Ah, yule ehe. Sasa baba, kwanza uzibariki hizi keki, alafu ninyi pamoja na mjukuu wenu hapo mtakata keki. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Juliet. Happy birthday to you. How old are you now? Happy birthday to you. Seven. Wote waweke kwenye hilo group. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunataka kushare mambo ya Injili, mambo ya uimbaji na mambo ya miradi inayoweza kutusaidia kama kwaya, lakini kuombeana na kutiana moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tunataka group letu liitwaje sasa? Hawa wanaitwa Trinity Ambassadors, hawa ni Neema Fellowship Choir. Tunahitaji hapa mapendekezo.
TAC Neema Fellowship.
Yes, TAC Neema Fellowship. Sasa kila upande nitateua maadmin. William, mimi, awawe watatu watatu, viongozi wa kwaya wenye watu wao, maadimini angalau. Katibu utatupatia majina ya maadimini wa tatu na TAC watatoa watatu. Fabian utatengeneza group hapo, sawa? Uta create group. Tafuta logo nzuri ya TAC Neema Fellowship, sawa eh? Na mababa mtawadi hapo. Yes. Aya, Juliet anasema keki yake atalishwa na mama na mchungaji. Kwa hiyo mama, njoo uanze tafadhali. Yaani mtu mwembamba anazaa mtu mnene. Haya, karibu mama, umlishe Juliet keki.
Anakula zote.
Alafu mwenyekiti wa TAC utamlisha mwenyekiti wa Neema na Neema atakulisha wewe, alafu mlezi wa TAC atamlisha mlezi na Juliet atamlisha na mchungaji, tutakuwa tumemaliza. Haya, Juliet mlishe na mchungaji na wewe. Amina. Mwenyekiti tafadhali lishe mwenyekiti na mwenyekiti atakulisha wewe.
Makofi jamani.
Haya, na mwenyekiti atamlisha. Oh, haya. Kula basi Juliet amekuwa nafasi. Amina.
Amina, makofi kwao. Wewe hujalishwa au nile mimi mama badala yako.
Mama mlezi tafadhali mlishe mama mlezi.
Jamani, makofi kwa mama mlezi, mama mwenyekiti.
Mlezi utamlisha Mlezi na mlezi atamlisha mlezi.
Ah, jamani makofi. Mbona mmekaa kimya?
Ya mwisho, jina ananilisha mimi.
Mama,
Ninyi ndio Neema, ila tunaona malaika wetu wamefika hapa kwetu, na ninajua kabisa kwa njia hii, kwa kufika kwenu, baraka nyingi tutazipokea kupitia nyinyi, na sisi tunaendelea kuwaombea kwa ajili ya huduma yenu na safari yenu mnayoiendea huko Mbeya. Na mimi niseme tu kwamba mwenyekiti wa TAC kama alivyosema baba hapa, kwa kweli neno hilo na mimi naliweka na muhuri kabisa kwamba Neema Kwaya mwaka 2025 ndio wageni wetu wa kwanza. Hapa mmepita tu, mmekunywa maji, lakini tunatamani tuje tuzungumze na ninyi kwa kiasi kikubwa, tubadilishane uzoefu. Tuna mabinti hawajaolewa, pengine tutapata ujumbe kutoka kwao.
makofi kwa baba mchungaji, makofi.
Tuna mashuta hawa nao hawajaoa, wataleta wanakwaya hapa. Kwa hiyo kwa nasema wakati mwingine hata kwenye swala la mtu kuingia mpaka anafikia kwenye ndoa, ukituuliza sisi wachungaji tumeolea kwenye makwaya humu humu tunapokutana kutana humu.
Mchungaji ameriki.
Kila mmoja angeshuhudia wapi walikutana na mwenzake. Asilimia kubwa ya watu ambao tumeimba na kwaya tumekutana kwenye kwaya.
Kabisa.
Wala sio dhambi, ila tu katika utaratibu ulio mzuri, na ndoa ndio zinaishi.
Na ndoa ndo zinaishi.
Kwa hiyo uwepo wenu tunaona mambo makubwa yatakwenda kufanyika mbele ya safari. Basi mimi nichukue nafasi kuwakaribisha sana, na pengine tutakaporudi tupelekee salamu kwa baba mchungaji kwamba tulifika Iringa na mchungaji alikuwa anawasalimia, na hata mtakapofika Mbeya huko nako muwasalimie, na sisi tunawapenda sana. Mimi basi nisiwe na maneno mengi. Mimi majina yangu ninaitwa Mchungaji Obed Holo, ndio mchungaji kiongozi hapa Katoliki. Karibuni sana.
Asante sana baba kasisi kiongozi. Ndugu zetu wamekuwa na safari ndefu, imewachosha, angalau kidogo wamepumzika hapa, lakini wamepumzika tena kwenye kiti vile vile kama wako kwa gari. Kilichopungua tu ni ile na kona za Iyovi hawazioni, lakini kwa kweli sisi tunawapenda na tunawaombea. Kipande kilichobaki ni kilomita kama 310 na kitu na mbele kidogo kule na kwenye huwa kuna kajamu pale kwenye kamlima nyoka sini. Siku hizi wanashusha kwa zamu, wanashuka alafu wanapandisha. Kwa hiyo kwa kweli tunawatakia ulinzi wa Mungu na baraka za Mungu. Sasa tumebakiza jambo moja kidogo, kwamba tulifikiri tuwapitishe kwenye duka letu la Neema Craft, lakini sikuwa naangalia muda. Watu wenye mahitaji maalum, yani walemavu wa aina zote, viziwi, bubu, walemavu wa viungo, kufundishwa ujuzi mbalimbali na kujiwezesha, na wanaajiriwa. Lakini pia ule mtaji au baraka ile inayopatikana pale, kanisa linawalipa mshahara, linasomesha watoto kupitia huo mradi wa Neema Craft, lakini pia linajenga na nyumba kwa ajili ya kuwasaidia hao walemavu, angalau wako na nyumba hao walemavu, chumba na sebule, choo na bafu wanajengea. Kwa hiyo kanisa linanunua viwanja, Wanajengewa, wanakaa. Kwa hiyo baada ya kupata diocese mwaka 90, tulianza kujenga msingi wa hilo kanisa ndio tukahamia kule. Sasa huku ni moja ya hizo workshop za wamekabidhiwa idara ya kina mama UMAKI, ndio wana ni kama mradi wao wanauendesha. Lakini pia tu huko huko tuna hoteli ambayo wapishi wake ni viziwi, wahudumu ni viziwi, ndio wanaofanya. Kwa hiyo hapo kila kitu kufanya oda unaandika, unalipa, kwa kutumia hizi local machine. Hawa ni moja wa nisahau kusema jamani, huyu ndo mke wangu mwenyekiti.
Mbona umesahau kumwambia baba? Katika utambulisho ambao umefeli mzee. Ndio huo.
Nimeshangaa tu hayupo. Kwamba sasa mchungaji amesema unaweza kupata mtu kwenye kwaya. Tutalisema hapa.
Takuleta mchina uje kwenye kule.
Kwa hiyo ni kazi yetu, kazi yenu bora.
Mchina unasemaje?
Kule wameshafunga. Wataona tu hapa kwamba hivi ni vitu ambavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tulivyosema, kwanza kila unachokiona hapa kinatengenezwa hapa, kuanzia ubunifu na kufanya hiyo manufacture na uzalishaji unafanywa vyote hapa. Yaani hadi hii stand unayoiona ni kazi ya walemavu wa hapa, wamebuni. Hizi zingine wananunua vitambaa, wanapeleka kwenye workshop yao ya rangi ya painting, wana paint, wananunua na hizi nini hizi material hii nyingine wanaunganisha, wana design mkoba, wanaongeza na material ya mbao na plastic na nini, inaingia sokoni. Bei yetu huu mkoba ni 60,000. Tunauza bei nzuri kidogo, tumechangamka kidogo ili tuweze
Kwa hiyo kuna walemavu aina mbili, walemavu wa kutosikia na walemavu wa kuona. Yaani vitu yani kipekee, si asilimia tuseme 90 nategemea watalii, asilimia 10 ndio hao wenzetu na sisi.
watu wa ndani
Kwa hiyo bidhaa yote tunayoona ni kazi ya walemavu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko wafanyakazi 120. Kwa hiyo hii kituo kipo chini ya kanisa Anglikana Church. Kwa hiyo kilianzishwa 2003. Mwanzilishi wa kituo hichi ni Suzhat pamoja na Askofu nani Mtetemela.
mtetemeko.
Kwa hiyo saa hizi mpaka saa hizi hii kituo kina miaka huu mwaka 21, 21. Maana mwaka jana ndio tulifikisha 20, 21. Kwa hiyo sisi hapa vitu tunavyouza hapa ndio tunapata kukidhi mahitaji yetu mwisho mwezi yetu. Kwa hiyo kwanza tunapata faida ya kila mfanyakazi ana nyumba, kila mfanyakazi, na mpaka saa hizi nyumba zimefika 78 na bado zinaendelea kujengwa mpaka watosheke wote, maana si wako 120. Kwa hiyo bado wanazidi kuendelea kujenga, na pia tunapata sapoti ya baskeli. Kama unapenda kuendesha baskeli tunakusaidia. Pia tunapata mshahara angalau tunakula na kina mamilo.
Yaani anaweza kutoka out.
Kwa hiyo walemavu, kauli mbiu walemavu tunaweza. Kwa hiyo hata popote huko unako, unajua sisi wanaonaga walemavu yaani hawana lolote. Yaani wanaona walemavu labda ni wa kuombaomba.
Bwana Yesu asifiwe. Mkazo, ukizaa mtoto mlemavu, kwanza usimuue, pili usimfiche. Kila mwanadamu ameletwa kwa makusudi ya Mungu. Yaani huyu ni wa aina hii. Kuna wengine wana mazingira magumu kabisa kabisa kuliko huyu. Ana mikono safi, macho safi, miguu safi, ila tu ni mfupi. Lakini kuna wengine ambao unashangaa hivi huyu atashikaje hiki mpaka atengeneze, lakini ana ni kufundishwa tu. Kila mtu anafundishika, kama mlivyosikia wale mliokuja sasa hivi, kila bidhaa iliyoko hapa inazalishwa na walemavu wa kituo hiki. Mpaka sasa kituo kina wafanyakazi 120, lakini mpaka sasa kituo kimeweza kuwajengea nyumba wafanyakazi
78, mojawapo nikiwepo mimi,
78 wameshapata nyumba, akiwemo huyu bwana tayari ana nyumba yake. Lakini kituo kinatoa usafiri wa baiskeli,
ila sema niko
ila yuko single. Je, wadada, meneja yuko single? Haina maana kwamba mtoto naye atakuwa kama yeye, wanarefuka tu. Maana kuna dada zake wana watoto.
Anataka kumuona.
Eh? Njoo, njoo, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Basi jamani, hiki ndio kituo chetu cha Neema Craft. Kama alivyosema, bei zetu zinalenga 90% watalii. Lakini mtalii anaweza kuwa Mtanzania kama wewe ama mimi. 10% ni watu wa ndani. Kwa hiyo usishangae unauona huu mkoba si nini
hii ni kwa ajili ya unaweka nani mezani, alafu unaweka sahani.
table mat. Hiki kitambaa tu, hiki table mat kimoja ni 25,000. Kwa hiyo ukinunua sio kwamba unazo, ila unatoa sadaka itakayomsaidia mlemavu mmoja kupata tofali ngapi ajengewe nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbele yetu hapa ametoa maelezo meneja hapa wa duka, lakini tumempata Neema. Mzee Shauri, tafadhali nakuomba hapa baba yangu. Yeye ni mlezi wa kwaya ya T.A.C, lakini yeye ni mjumbe wa kamati ya mipango na fedha ya diocese wanayoratibu haya mambo haya. Sasa kwa sababu amekuja na mlezi mwingine amekuja, nimemwona madamu
Ya Bwana. Sababu sisi tunapata 70% ya mapato, 30% inaenda Neema Crafts UK Uingereza kule, ambao ndio partners wetu. Msije mkashangaa kusema hawa walipata wapi? Hapana, iko hivyo. Na katika kuwasaidia zaidi, tuna kituo pia cha kulea watoto wadogo. Kuna darasa liko kule. Kwa hiyo akiwa mfanyakazi wetu akiwa na mtoto mchanga atakaa ile maternity kawaida, lakini baadaye kwa sababu ni mtoto mchanga inabidi mtoto aje naye hapa kazini, na mtoto anatunzwa kwenye darasa lile, kuna daycare mpaka umri wa kufikia kwenda shule.
daycare.
Kwa hiyo haya yote tunaangalia afya zao, tunaangalia familia zao, kama ambavyo wamejengewa nyumba kama alivyokwisha kusema ndugu Ndaro. Na tuna vitengo vingine vinaonekana kama vidogo vidogo, lakini vya muhimu. Kwa mfano cha utaji wa chakula, wengine ni wapishi tu, yaani akitoka nyumbani kwake yeye anachojua ni kupika tu, anapika chakula kwa ajili ya kuwalisha wafanyakazi wetu breakfast saa 4 asubuhi na chakula cha mchana. Ile saa 10 unapofanya ibada kila mtu anaondoka. Wana usafiri wao ambao tunawatafutia baisikeli za kawaida tu, tunanunulia kila mtu ana baisikeli, wale wanaoweza kuendesha, wale ambao hawawezi kutembea wana baisikeli za mikono, na zote hizo zimenunuliwa hapa. Kwa kweli tunahakikisha kwamba maisha yao yanafanana sana na ya watu wa kawaida, ili wasipate kuona kama hajasaidiwa.
Kituo hiki kwa 100% kinahudumiwa na kanisa Anglican Diocese ya Ruaha. Serikali inaahidi ahidi tu, lakini hawajawahi kufanya kama ambavyo huwa tunatarajia kwamba wawe na partnership yetu. Mwaka huu kulikuwa na mbio za mwenge, walikuja wakaingia ingia wakatembea wakatoa toa ahadi, lakini mwenge ulivyopita basi tena wameondoka. Hatuwalaumu kwa sababu bado labda wanajipanga, wanaweza wakafikia mahali wakatusaidia. Kwa ujumla wafanyakazi wetu wanatoka mikoa mbalimbali, sio tu wanatoka hapa Iringa, wapo kutoka Kilimanjaro, kutoka Arusha, Manyara, Singida na mikoa mingine ambako tuna access kuwapata, tunawahudumia. Nafikiri kwa sasa niishie tu hapa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tupokee kwa shukrani. Sasa sisi tumemaliza, tumeongea na watu, bado mmechoka sana na mnahitaji kuendelea na safari. Sijui kama kuna swali au mtakapokuja mtauliza zaidi, lakini kwa kweli mwenyekiti wa bodi yuko hapa, milango iko wazi kwa walemavu wa Kitanzania kokote walipo, wanaweza kutumiwa maombi yakapokelewa yakajadiliwa na wakaona namna ya kusaidia. Tunawafanya kazi, wanatoka Songea, kutoka Manyara, wanatoka wapi. Kwa hiyo tafadhali usimfiche mtoto hata wa binamu yako, ili mradi tu ahudumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mnaweza kubeba ono kama hili kalipeleka kwenye halmashauri zenu za kanisa, kapeleka kwenye halmashauri ya diocese, hatimaye kwenye sinodi, na bado diocese ya Dar es Salaam ikafanya kitu kinachofanana. Mungu awabariki sana. Basi baada ya kusema hayo, sisi tumeishia hapa kwa sababu idara hii moja mmeiona ni ya kuuza tu kilichotengenezwa. Tungekuwa tumewahi tungeona na wanavyotengeneza, namna wanavyovitengeneza, au walemavu wanafananaje. Hapa mkipanda juu